Mheshimiwa Manyanya, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nishukuru sana wizara pamoja na madaktari wote wa wilaya ya Nyasa kwa huduma ambayo inatolewa. Mheshimiwa Spika, swali langu la kwanza, kwa kuwa hali ya kituo hiki mbali ya kukosa wodi kabisa hasa ya kina mama, lakini pia hawana ultrasound kiasi kwamba hata inapofikia kupasua mama labda kwa ajili ya mtoto, mimi naona ni swala la kubahatisha, na hiyo inapelekea pia kuleta changamoto. Je, ni lini serikali itafikiria sasa kupeleka mashine hiyo ya ultrasound ili hawa kina mama wafanyiwe huduma iliyo kamilifu? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais wakati wa kampeni alipita katika kata ya Lituhi na baada ya wananchi kumuomba akaahidi wajengewe kituo cha afya. Je, ni lini serikali itatekeleza ahadi hii ya Mheshimiwa Rais ikizingatiwa kwamba ni kiongozi mkuu wa nchi na wananchi wana matumaini makubwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Manyanya, hali ya kituo cha afya hichi ambacho alikuwa ameulizia kwenye swali lake la msingi, tutaangalia katika bajeti ambayo tunaanza kuitekeleza mwaka wa fedha 23/24 kuona ni kiasi gani kimetengwa kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba katika halmashauri ya wilaya ya Nyasa ili waweze kununua ultrasound mara moja ambayo itaenda kuhudumia akina mama wajawazito katika eneo hili la Kihangara. Nikienda kwenye swali lake la pili la ahadi iliyotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika eneo kata ya Kitui kuhusu kujengewa kituo cha afya. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie nafasi hii kumwelekeza mganga mkuu wa mkoa wa Ruvuma kuweza kufika katika kata hii ya Kitui na kufanya tathmini kuona uhitaji ambao upo, idadi ya watu waliopo katika eneo hili na kisha kuwasilisha taarifa hizi katika ofisi ya Rais TAMISEMI ili katika mipango yetu tunayoweka ya ujenzi wa vituo vya afya, Mheshimiwa Spika, tuweze kuweka ujenzi wa kituo cha afya Kitui ili kutimiza ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.